Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la 10 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Landri, askofu wa Paris, Ufaransa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 3 aya ya 15 hadi sura ya 4 aya ya kwanza na aya ya 3 hadi aya ya 6. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 20 hadi aya ya 26. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 20 hadi aya ya 26. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amina nakwambia, hutoki humo kamwe hata uishi kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tunataka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa mimi na wewe kutenda mema. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake, na leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akiongea na wanafunzi wake akiwaeleza kwamba haki yao isipozidi ile haki ya waandishi na Mafarisayo hawataingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mpenzi msikilizaji, injili ya leo ni miongoni mwa mafundisho ya Yesu. Anafundisha juu ya kutambua kwamba wanafunzi wake hawapaswi kujilinganisha kamwe na Mafarisayo na wanasheria. Yesu anamaanisha kwamba maisha yao ya kimaadili yanapaswa kuwapita hata maisha ya kimaadili ya hao Mafarisayo pamoja na waandishi. Mpenzi msikilizaji, Yesu hapa anawataka wanafunzi wake wawe ni watu wenye kutoa vitu vyenye ubora, yaani maisha yao yawe ni bora, kila kitu wanachokifanya kiwe ni bora, ili kuweza kuwavuta wengine waweze kumtambua Kristo, lakini kuwavuta wengine pia waweze kuona ufalme wa mbinguni. Na Yesu anaendelea kusema kwamba katika utoaji wao wa sadaka zao na sala zao mbele ya Mungu, kwa kufanya maisha yao yawe bora, na sadaka zao zitakuwa bora. Wanaalikwa wazitoe katika moyo safi na baada ya mapatano na wenzao. Basi mpenzi msikilizaji, na hapo Mungu ndipo atakapozipokea. Na huo ndio Kristo ambao tunafundishwa katika injili yetu ya leo. Mpenzi msikilizaji, mimi na wewe pia tunafundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo tusijilinganishe maisha yetu ya kiroho na wapagani, tusiwe maisha yetu kama hao wapagani. Tunaambiwa mimi na wewe tuwe watu wenye kutoa vitu bora, Ili hata utoaji wetu wa sadaka, sala zetu ziweze kupokelewa na Mungu kwa sababu tuko safi. Lakini maisha yetu yakiwa yako safi kimaadili, hakika hatutaweza kuona ufalme wa mbinguni. Yesu mwenyewe anavyoambia wanafunzi wake leo, usiue, na mtu akiua inampasa hukumu. Wengi tunaua pasipo kujijua sisi wenyewe. Tunawaua wenzetu kiroho, tunawafanya wafe kiimani. Hivyo tunaalikwa leo tuache tabia ya kuua watu kiimani. Lakini pia utoaji wa mimba ni mauaji makubwa ya ukatili. Kwa nini tubaki katika hukumu hiyo ambayo Kristo anatuambia siku ya leo? Tumuombe Mungu atujalie tuachane tabia ya kuua watu kiimani, kuua watu kiroho, bali sisi tunaalikwa kutenda mema siku zote za maisha yetu. Mpenzi msikilizaji, tunaalikwa mimi na wewe tuache kujilinganisha na watu ambao watatupeleka sisi kuweza kutenda uovu na kuishia katika ufalme wa Shetani. Basi tunaalikwa kwa maombezi ya Mtakatifu Landri, askofu wa Paris, Ufaransa, yeye aliyetenda mema mengi kwa wenzake bila kuogopa macho ya watu. Yeye aliweza kutenda mema na hakuweza kufanya lolote ambalo lingeweza kuwa ni baya machoni mwa Bwana. Atuombee basi mimi na wewe tuachane tabia ya kuua watu kiroho, utoaji mimba, mauaji ya holela holela, mauaji ya watu mbalimbali yapotee na kuteketea katika maisha yetu, yaani hapa duniani. Mwenyezi Mungu atusaidie kutenda mema siku zote za maisha yetu, ili sala zetu, sadaka zetu ziweze kupokelewa na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Frateri Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawatakia Alhamisi njema, tafakari njema, na neema na baraka za Kristo zikae pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.